Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Teremka uwanja wa Songwe jana, kama nimeona nyumba ya majani, sikuiona. Na hicho ndicho kipimo cha kweli cha maendeleo. Wewe twende, ukiteremka utaziona nyumba za majani. Nenda kwa akina Kitwanga Misungwi, nyumba utaziona za majani. Nenda kwa viongozi wengine hapa, utaona mpaka za matembe, utaona nyumba za kila aina za majani. Hapa hapana, sikuziona. Asanteni sana. Hicho ni kipimo ndugu zangu ya maendeleo. Mmepiga hatua sana. Ninaomba mjipongeze na tumshukuru Mungu kwa maendeleo haya tunayoyapata katika mkoa huu. Napenda pia niwashukuru sana wananchi wa Tunduma na wa mkoa mzima wa Songwe kwa kura nyingi mlizonipa. Ninakumbuka siku ile Tunduma na baadaye nikaenda Ileje, mlinipa kura nyingi, ila kura za mbunge hazikutosha. Lakini kule Ileje kura za mbunge zikatosha. Ninawapongeza. Sisi hatuna chuki, tunatambua maendeleo hayana chama, na ninajua saa nyingine matokeo haya huwa yanatokana na migogoro midogo tunayokuwa nayo sisi ndani ya chama. Unamweka mtu ambaye hakubaliki, baadaye tunatandikwa. Nafikiri tumejifunza. Niwaombe viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, hili liwe fundisho katika mwelekeo wa baadaye. Lakini ndugu zangu, nipende pia kuwashukuru sana vijana hawa. Kwa kweli walipokuwa wakiimba nimeumia sana. Nimeguswa sana. Ni vijana wadogo wadogo sana, lakini wanatambua madhara ya rushwa. Nimemwona mwimbaji yule mtangulizi mpaka machozi yanatoka, sio ya kuigiza, yale ya kuwekewa dawa ya macho halafu utoe machozi. Yeye hakuwekewa hapa, machozi yametoka. Kwa sababu tunajuaga waigizaji, ukiwa unaigiza mle anatoneshwa kwanza, anaingiziwa dawa ya inayowashawasha kwenye macho, machozi yakitoka, halafu anaakti kama analia. Huyu kijana alikuwa anaguswa automatically kutoka kwenye moyo. Hili liwe fundisho kwetu. Vijana wadogo hawa wanajua madhara ya rushwa. Sisi wakubwa hatujui madhara ya rushwa. Hicho ndicho kimeniumiza sana. Vijana wadogo wanajua madhara ya rushwa. Sisi wakubwa, baba zao na mama zao na babu zao, bado swala la rushwa halijatuingia. Wanaeleza wapo watu wamekosa huduma za afya kwa sababu ya rushwa. Wapo watu wamepoteza maisha kwa sababu ya rushwa. Wapo watu huduma zao za jamii hazikupatikana kwa sababu ya rushwa. Wapo watu hawakutengenezewa barabara zao kwa sababu ya rushwa. Wapo watu wamekufa hata wakienda kujifungua kwa sababu ya rushwa. Yapo maendeleo yao ambayo wamenyimwa Watanzania kwa sababu ya rushwa. Vijana hawa wametambua. Sina uhakika sisi tulioko hapa tumeguswa kiasi gani na mafundisho haya matakatifu yaliyotolewa na hawa vijana. Wimbo huu ukawe fundisho kwetu. Nataka niwaambie ndugu zangu kidhati kabisa, rushwa imeleta madhara makubwa sana katika nchi yetu, ni makubwa mno. Hii nchi haikutakiwa kuwa maskini, lakini madhara ya rushwa yameleta madhara makubwa. Na mimi ndugu zangu nayasema haya kwa upole na kwa unyenyekevu mkubwa. Nimekuwa kiongozi wa serikali, Miaka 20 nikiwa waziri, lakini nikiwa pia mbunge. Kwa hiyo ninaitambua na nafahamu kwa dhati dhambi ya rushwa. Kwenye maandiko matakatifu, katika vitabu vyote vya dini zote vinazungumzia madhara ya rushwa. Hata Yesu ambaye ndugu zangu Waislamu wanamuita Nabii Isa, naye aliuzwa kwa sababu ya vipande 6 vya rushwa. Rushwa ni mbaya. Najua serikali ninayoiongoza inapambana kwa nguvu sana swala la rushwa. Haya matokeo mnayoyaona ya kutengeneza hata barabara, ya kutengeneza vituo vya afya, miradi mbalimbali inayofumuka, mara mnanunua ndege, mara mnaleta miradi mikubwa kama bwawa la Nyerere, kujenga reli, kuleta miradi ya maji. Kila atakayekuwa anaona miradi ya namna hiyo katika eneo lake, ujue ni matokeo ya kupambana na rushwa. Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu tuliohudhuria hapa na Watanzania wote na sisi viongozi, hebu tukasikilize maneno mazuri na mafundisho mazuri yaliyotolewa na vijana hawa kwamba rushwa inatuchelewesha. Rushwa hata kwenye uchaguzi inatuchelewesha. Analetwa mtu ambaye hakubaliki kwa sababu huku walitoa rushwa, wanamnyima watu. Rushwa imeleta madhara makubwa. Rushwa imetenganisha hata ndoa za watu. Unamkuta na mke wako anapewa rushwa na dume jingine huko, anakusahau huku. Hiyo nayo ni rushwa, mtaiita ni hongo, lakini ndiyo rushwa ya ngono. Unamkuta na mme wako, nisizungumze kwa akina baba tu, kwa akina mama tu, hata wanawake siku hizi wanatoa rushwa, hasa vijana. Unanunuliwa gari, mwanaume na mwanamke anayefanya kazi, unasahau hata mke wako. Rushwa. Ndio maana leo nimekuja na mke wangu ili nisionekane kwamba nimepewa rushwa. Hebu simama wakuone kabisa kwamba sijapewa rushwa. Ndiye anatambulika, saa nyingine anasimamishwa na kusema huyu ndiye mzuri. Nasema uongo ndugu zangu wachungaji na maaskofu? Niwaombe kwa siku hii ya leo ya tarehe 5, Watanzania wote tuanze kupambana na rushwa, na tupambane na rushwa kikamilifu kweli, kama ambavyo vijana hawa leo wameguswa kutueleza sisi wazazi wao kwamba rushwa ni mbaya. Ninamshukuru waziri amewachangia hizo, hasa sifahamu na yeye kama ni rushwa, lakini ninajua ametoa kwa upendo mkubwa alivyokuwa akiguswa na vijana hawa ambao kwa kweli Mungu akawabariki tu, baadaye wakawe viongozi na wakapambane na hiyo rushwa ambao wameiimba leo. Ndugu zangu, niko hapa kwa ajili ya shughuli hii, lakini baadaye pia natakiwa niwahi pale Tunduma kwenda kumpokea rais wa Zambia kwa ajili ya kazi ya kufanya pale. Ninashukuru kwa miradi hii miwili ambayo mmoja ni wa hospitali ya wilaya. Tangu dunia iumbwe, Tunduma hatukuweza kupata hospitali ya wilaya. Niwapongeze mawaziri wote wawili, waziri wa afya pamoja na waziri wa TAMISEMI, lakini mpongeze mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mna mkuu wa mkoa mzuri sana. Na niwapongeze watendaji wa mkoa, akiwepo mkurugenzi LAS, watu wa TBA. Nimpongeze mtu wa TBA wa hapa Songwe, sifahamu yuko wapi. Sijawahi kuwapongeza TBA, leo wewe nakupongeza.
Kwa sababu nimeona makao makuu ya mkoa mmejenga, mmeshirikisha, gharama zilikuwa bilioni 6 na kitu, wewe umetumia bilioni 4, mradi umemalizika ukasevu bilioni 2. Hapa kazi nazo quality naziona. Nitashangaa sana mkoa kama huyu hamtamtambua na wizara kama haitamtambua kama ni miongoni mwa wafanyakazi wazuri. Kwa sababu ukienda mikoa mingine TBA miradi yake haimaliziki. Huyu ameweza. Sasa waziri, najua unaongea na Ummy Mwalimu amekuzidia akili pale. Usikilize watu wa TBA wa mikoa mingine wanaoferi kufanya kazi, waje wajifunze hapa Songwe. Wamwangalie mwenzao wa TBA wa hapa Songwe anafanyaje kazi, na wao kwa nini wameshindwa. Amefanya kazi nzuri. Mtu anayestahili kupongezwa, mpongeze tu. Amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo hongera sana, hongera sana RC, hongera sana viongozi. Hiyo hospitali ninajua itakapokamilika italetewa madawa, italetewa vifaa vyote mpaka x-ray na kadhalika. Tutapunguza vifo vya wananchi wa Tunduma. Na ni mji unaokuwa kwa haraka. Kwa hiyo ni mawazo mazuri. Sasa hivi hospitali za wilaya inayohusika na mambo ya afya kwa kuhakikisha kwamba hospitali hii inajengwa. Na mimi ninashukuru kuwa shahidi mmojawapo wa wanatunduma kuja kuweka jiwe la msingi la hospitali hii. Hospitali hii imalizike haraka. Zile fedha zilizobaki, nimeambiwa kuna bilioni 2 zinahitajika, ziletwe mara moja hizo bilioni 2, hospitali hii iweze kumalizika. Wanyang'anyeni waliochelewa chelewa mahali pengine, muwaletee hawa ambao wanachapa kazi vizuri. Tunduma oye! Tunduma oye! Songwe oye! Mengine yamezungumzwa na wenzangu. Swala lingine ni uwekaji wa jiwe la msingi la barabara ya Mpemba Msongoro inayoenda kwenye makao makuu ya wilaya ya Ileje. Mheshimiwa mbunge wa Ileje upo? Hebu njoo mbunge wa hapa na wewe mmoja mseme kidogo hapa. Dakika moja moja. Na mbunge wa hapa aseme kabisa kwamba hii hospitali inajengwa na nani. Haya, marhaba, ujambo. Haya, wasalimu wananchi wako.
Asante Mheshimiwa Rais. Awali ya yote kwanza nikushukuru sana kufika Tunduma, lakini pia nikupe pole sana na safari. Lakini tumie fursa hii pia kumshukuru sana mama yetu Janet Magufuli kwa kufika Tunduma. Karibu sana mama yetu. Mheshimiwa Rais, mimi kama mbunge wa jimbo la Tunduma nipende kukushukuru na kuishukuru serikali kwa kutuletea miradi, hasa mradi wa hospitali pamoja na mradi wa maji kwenye mji wa Tunduma, lakini pia na barabara inayotoka Mpemba kuelekea Ileje. Tunakushukuru sana na tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, bado kuna miradi mingine tumeletewa na serikali. Tuna miradi ya maji pia kwenye mji wetu wa Tunduma. Tunashukuru sana na miradi ile inaendelea vizuri, lakini bado haijamalizika. Tunaamini itamalizika sio muda mrefu, kwa sababu wakandarasi wako kazini. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kazi kubwa unayoifanya, lakini pia tunashukuru kwa miradi hii na tunaendelea na kazi. Lakini pia ulituletea milioni 500 za kituo cha afya pale Tunduma. Kituo tumekijenga, ni kituo kizuri, lakini kuna matatizo kidogo Mheshimiwa Rais kwenye kituo kile. Baada ya kumaliza ujenzi kwa milioni 500, walikuja kuomba fedha halmashauri, tukatoa milioni 81. Na baada ya kuomba milioni 81, fedha ile ilikuwa ni kwa ajili ya paving. Lakini Mheshimiwa Rais, fedha zile hazijafanya kazi na hazijatumika pale. Kwa hiyo kutokana na mkuu wetu wa wilaya Kuwa ni mtu ambaye kwa kweli anafanya kazi na anachukia ubadhirifu wa fedha, ninaamini ataunda tume ili kuhakikisha kwamba anachunguza matumizi ya fedha milioni 81 ambayo ilikuwa imepelekwa pale na haijafanya kazi. Lakini lingine, Mheshimiwa Rais, wakandarasi waliokuwa wanatoa huduma pale kwenye kituo cha afya wanadai karibuni milioni 76 na zile fedha hawajalipwa. Yote hiyo Mheshimiwa Rais, tunaomba uchunguzi ufanyike kwa sababu tunajua unachukia sana matumizi mabaya ya fedha katika taifa hili na unapiga vita sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, asante sana bwana. Kwa hiyo umemshukuru nani? Serikali. Haya, asante sana. Mheshimiwa Janet.
Magufuli oye! Songwe oye! Mheshimiwa Rais, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Hii ni siku njema sana kwa Wanasongwe na hasa Wanaileje kwa sababu ya tukio kubwa lililotokea leo. Tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya 5 kwa kuitikia kilio cha Wanaileje kwa kutuletea barabara hii muhimu sana katika maendeleo ya wilaya yetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kutoka moyoni kwangu kwa niaba ya Wanaileje. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa hii barabara kwa sababu ya jinsi ambavyo itaenda kufungua uchumi wa Wanaileje. Ileje ni wachapakazi, Ileje ni wakulima wa mazao yoyote unaweza kuyafikiria. Soko lilikuwa ni tatizo kubwa kwetu, miundombinu ilikuwa ni tatizo kubwa kwetu, umeenda kulitatua Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Hatuna cha kukulipa zaidi ya kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukuinua na kukutofautisha jinsi alivyofanya kwa sasa hivi. Mheshimiwa Rais, nataka kuomba jambo moja kuwa sasa kwa sababu hii barabara inaenda kutufungulia mpaka na Malawi, tunaomba sana kituo cha forodha kijengwe haraka pale Isongole, kwa sababu tayari TRA walishachukua eneo na wako tayari kulijenga. Jambo lingine Mheshimiwa Rais, tumewasikiliza watoto hapo wanazungumzia rushwa. Mheshimiwa Rais, tuna tatizo kubwa la uongozi wilaya ya Ileje. Mheshimiwa Rais, tuna mkurugenzi ambaye hatupi ushirikiano, hafanyi kazi vile ambavyo alivyoelekezwa, anatusumbua sana wana Ileje. Matatizo haya yameletwa katika ngazi zote, lakini mpaka sasa hatujapata ufumbuzi. Mheshimiwa Rais, siko hapa kumshitaki, lakini niko hapa kutetea maslahi na maendeleo ya Wanaileje walionipa ridhaa ya kuwaongoza, na mimi nitakuwa mnafiki nikisimama hapa na kukudanganya kuwa Ileje kila kitu kinaenda vizuri, wakati tuna mtu mmoja uliyemteua kuja kwetu na bado hatekelezi majukumu yake inavyopaswa. Tunakuomba sana Mheshimiwa, ulifuatilie hili. Viongozi wetu wa mkoa wamelifanyia kazi. Hakuna kiongozi wa ngazi ya juu aliyefika hapa ambaye hatujamlilia shida hii. Bado tunaomba sana serikali yako ili angalie hili, ili Wanaileje wapate kuendelea kama vile ambavyo wanajituma. Na kuomba sana Mheshimiwa Rais, kwa hili utusikie, kilio chetu ni kikubwa. Mwisho kabisa, bado kuna utata walioipisha barabara. Fidia zinaonekana kuwa kutolewa kwake hakujakamilika vizuri, na wako ambao hawajaelewa watalipwa ama hawalipwi. Tunaomba sana na hili pia lifuatiliwe, ili wale wanao wanastahili kulipwa fidia zao wapate fidia, na wale ambao hawatapata basi waambiwe kwa uhakika ili waache kunung'unika. Na kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fursa hii, na nakuombea kila laheri wewe na Mheshimiwa Mama Janet Magufuli wajina wangu. Asanteni sana. Mungu akubariki sana.
Jamani, si mmefurahi, mmewasikia? Washukuru waheshimiwa wabunge kwa kuzungumza hapa na kuwasalimu ndugu zangu wananchi. Na mimi nashukuru kwamba nimekuwa sehemu ya mradi huu. Mmemsikia mbunge wa Tunduma ameishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri inayofanya.
Kule tumejenga kituo cha afya, akasema tumeleta milioni 500, hapa bilioni 4 zinahitajika na mradi ya maji na kadhalika. Na mimi nampongeza kwa kushukuru na kujua ukweli huu, na nina uhakika sasa katika kupitia ukweli huu utamsaidia kufikiria fikiria, na hata ukimwangalia tu sura yake ni CCM CCM tu. Kwa hiyo sura yake ni CCM, moyo wake huko huko. Mimi nampongeza, na haya ndiyo maendeleo tunayoyataka. Ameuzungumza ukweli. Na sisi ndugu zangu, mimi ni rais wa Watanzania wote. Nisingekuwa rais wa Watanzania wote, jiwe la msingi ningeliwekea Ileje. Lakini nimepanga siku ya kufungua tutaenda Ileje ili tukaifungue ile barabara. Na mimi nakubaliana na Mheshimiwa Janet kwamba sasa Wizara ya Fedha wakajenge kituo cha forodha kule na waanze process mapema ili kabla barabara haijaja kufunguliwa na kituo cha afya nacho kiwe kinajengwa kule. Hii ndiyo faida ya miji iliyo karibu na mpakani. Hizi ndizo fursa za kuwafanyia Watanzania katika kufanya biashara. Magari yatatokea Tunduma na magari yatatokea pale Isongole. Watu hawa wote itakuwa ni biashara. Na mtu anaweza akatoka nchi jirani ya Malawi akazungukia hapa akaenda Tunduma, anaenda Zambia. Hiyo ndiyo biashara. Na sisi wote ni wanachama wa SADC. Tuko karibu zaidi ya milioni 450. Hii ndiyo fursa ya kufanya biashara ndani na majirani zetu.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6 au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.